Ni wiki ngumu ya Uber. Mahakama moja nchini Ujerumani imepiga marufuku huduma ya bei nafuu ya teksi ya Uberpop baada ya kuamua kwamba inaenda kinyume na sheria za uchukuzi. Vilevile, afisi za kampuni hiyo zilizopo mjini Paris zimevamiwa na maafisa wa polisi wa Ufaransa wanaochunguza huduma hiyo, huku watu 30 wanaohusishwa na kampuni hiyo wakishtakiwa kwa kuendesha kampuni haramu ya teksi nchini Korea Kusini. Uber imesema kuwa wafanyikazi wake nchini Korea Kusini hawajavunja sheria na kutaja uvamizi huo wa Paris kama usio wa haki. Mtandao wa Facebook umetoa kijitabu cha maneno 2500 chenye maelezo kuhusu ni nini kinachopaswa kuwekwa mtandaoni na kile kisichopaswa kuwekwa. Mtandao huu wa kijamii unatoa maelezo kuhusu picha za uchi, matamshi ya chuki na michoro yoyote inaweza kuzua ghasia. Maelezo haya yanajiri sambamba na tangazo la kampuni hiyo la kutuma na kupokea fedha kutoka kwa marafiki kupitia programu yake ya Messenger. Huduma hiyo itaanza kutumika nchini Marekani katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Uchapishaji mpya wa aina ya 3D ambao unachapisha mara 100 kwa haraka ukilinganisha na ule wa kawaida wa 3D umeonyeshwa katika kongamano la TED huko Vancouver. Kifaa hicho kipya kinatumia hewa ya oksijeni na kutengeneza vitu na huitwa clip iwapo hutaki kutumia maneno chungu nzima. Mbinu hiyo ilishinikizwa na filamu kwa jina Terminator 2 ambapo Terminator mwasi anajitokeza kutoka kwa kidimbwi cha maji ya chuma. Na hatimaye unaweza kuipasha moto mioyo ambayo imeganda kwa baridi. Mfanyikazi mmoja wa Australia nusra akose kuzaliwa kwa mwanawe umbali wa kilomita 4000. Hilo lilitokea hadi pale alipounganishwa na chumba anachozaa mkewe kupitia kifaa cha kiteknolojia na hivyo basi kuweza kumwona mkewe akijifungua. Ni swala la kushangaza kwa kweli.